Kwa hiyo katika mazungumzo yetu ya leo pia tumezungumzia sana swala la TAZARA. TAZARA kwa sasa hivi haifanyi kazi vizuri, kwa sababu katika mwaka 1976 wakati inaanzishwa ilikuwa na capacity ya kubeba tani milioni 5. Katika mwaka wa 2005 capacity ile ikashuka ikawa 500,000, na kwa sasa hivi TAZARA ina uwezo wa kubeba tani 128,000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo ni lazima kuna tatizo. Ukizungumza na uongozi wa TAZARA kwa vyovyote watakwambia kwamba wanahitaji capital, lakini ukweli tatizo ni management, kwa sababu kama ni capital walikuwa nayo mwaka 1976, lakini hiyo capital imeshuka mpaka sasa imeonekana sio capital tena. Na tumekuwa tukisikia matatizo mengi TAZARA hata katika kulipa mishahara ya wafanyakazi, na huu ndio ukweli, na huu ndio tumeyazungumza pamoja na Rais Lungu, na tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba sasa ni lazima tubadilishe sheria. Tutakapokuwa tunatangaza nafasi za kumpata managing director wa TAZARA, tusiangalie kwamba lazima atoke mahali gani au atoke mahali gani, tuangalie kwenye qualification. Kwa sababu katika utaratibu wa sasa hivi managing director alikuwa lazima atoke Zambia na deputy managing director lazima atoke Tanzania. Sasa tumekubaliana anaweza akatoka mahali popote, hata kama anatoka Uganda, anatoka Zambia, anatoka Tanzania, anatoka Rwanda, anatoka Uingereza, ili mradi awe na capacity ya kufanya kazi. Kwa sababu TAZARA ni lazima iongozwe kibiashara, wala si kuongozwa kisiasa. Na sisi Zambia pamoja na Tanzania tunataka profit maximization na hii TAZARA.